Sasa ndio Uislamu ukaweka zaka kwa sababu tatu. Kwanza, kutapatikana umoja, kisha kutapatikana uchaji Mungu, kisha kutapatikana tabia mzuri. Umoja utapatikana namna gani? Kwa sababu mimi nikipewa zaka za fitri na mimi nikakupa wewe na huyu akampa mwingine, yafaa, kumepatikana umoja wa mahaba, kwa sababu hakuna kitu ambacho chazidisha mahaba kwa Muislamu mwendani wako kama kutoa. Ndio hadithi ikatuambia tahadu tahabu, pananani zawadi mutapendana. Ukimpa mtu kitu basi huwa akishukuru na akiona kwamba umemweka mbele kumshinda mtu mwingine yote. Hakuna kitu kama kutoa. Ndio Alimamu Shafi atuambia taghatta bisakhai fakullu aibin yughattihi kama qila sakhau, ifinike kwa kutoa, sababu aibu yote ulionayo wewe ikiwa utatoa basi aibu ile itafinikwa finikwa, itakuwa haionekani, kwa sababu wamsaidia ule mtu. Sasa kukawekwa zaka kwa lengo la kusaidiana. Zakatul mali ni watu maalum wenye kutoa, tena mali yapitiwe na mwaka, wala si kwamba zaka hutolewa Ramadhani. Zaka hutolewa wakati ule umeanza biashara yako. Biashara umeanza Rajab, Rajabu utatoa zaka. Lakini watu hupenda kutoa Ramadhani kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mwezi watu wahitaji msaada. Sababu ya pili, ukitoa Ramadhani malipo yake si kwa 10, ni kwa 70, thawabu huwa nyingi. Ndio kuona watu wasaidiana katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya hayo. Sasa ukisha kuelewa kwamba zakatul fitri ni wajib, kwa hivyo ukiwa hujaliwa kutoa nyaka zote hizo, toa mwaka huu.